E bwana, shout kwako mtazamaji ambaye umekwisha subscribe chaneli hii, na kama unaitizama video hii bila ya kusubscribe, tafadhali fanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza neno subscribe, lakini pia utagusa na alama kengele itakayojitokeza ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. E bwana, sasa hapa sijui nitumie msemo gani wa wahenga ambao utaendana na kitendo hiki alichokifanya Nuh Mziwanda. Anyways, mtazamaji utaniambia mwishoni kabisa. E bwana, sote tunafahamu kama msanii Nuh Mziwanda na Shilole walikuwa ni wapenzi hapo awali, na mambo ya undani wa ndoa yao ni kwamba Shishi alikuwa anampiga sana Nuh Mziwanda. Mimi sikuwepo wala sijawahi ona, ila wambea ndio waliokuwa na habari hizi na wakazidisplay hivi. Na baada ya mambo kuwa magumu, wawili hao waliachana na hatimaye this time kila mmoja yupo katika mahusiano mapya. Sasa leo Nuh Mziwanda amewashtua watu kidogo katika mitandao ya kijamii hasa Instagram. Kitu kilichowashangaza fans ni posti ambayo imeambatana na picha ambayo Nuh Mziwanda amepost katika Instagram account yake. Posti yenyewe ni hii hapa kama unavyoweza kuiona katika Instagram account ya Nuh Mziwanda. Ameposti picha ambayo yeye yupo na Shilole hivi na caption ameandika, kila nachoimba na kuimbia wewe, rudi Saudia wangu, maana leo naonekana sina maana, najua ulionao ni kujifosi tu. Akaweka emoji ya kulia hivi, alafu akaomba msaada kwa fansi wake kwa kuambia katika mabano kuwa naomba mumtagi, mwambieni Saudia wangu arudi basi. Alafu aka hashtag Saudia link in maubio, akaweka tena emoji ya kulia hivi. Pia katika posti nyingine aliandika wendo naikupenda Saudia, akaweka emoji ya kopa hivi ikimaanisha mahaba fulani hivi. Alafu akaendelea, mwambieni Saudia au makameramani aachane nao. Caption hiyo ilikuwa imeambatana na picha ambayo Shishi amevaa rubega hivi, yupo na Nuh Mziwanda. Sijui wewe mtazamaji una maoni gani juu ya hili? Usisite kuniandikia katika sehemu ya comment section, alafu mimi nitayasoma hapa. Gwandu anasema yule jamaa anayefundisha kufunga kamba siaje comment hapa. Bliz anasema nipeni namba ya mganga wa Shishi Mziwanda atakufa huku. Joe anasema kwa nini ile sheria ya wanawake kuolewa na wanaume zaidi ya moja isije Bongo? Lakini kuna huyu kamwambia bro, mke wa mtu huyo. Kuna Bariki ye kasema simu ya Nuh imeibiwa inatafutwa tangu jana. Ni utani huo. Sasa kwako ambaye unaitizama video hii unaweza niandikia komenti yako hapo chini, lakini pia nakukumbusha kusubscribe chaneli hii kwa kugusa neno jekundu lililopo chini ya video hii ambayo limeandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele itakayojitokeza. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. Majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.